Imegharimu mkono huo wa Mungu ili ya kwamba nikaweze kutoka Vihiga Torenge tutusamange kuko inzili tutunzilwane. Mwami Yesu izomi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru, nimesema kwa hiyo miaka yote nimezaliwa Vihiga hapo karibu na Chavakali, nikasomea tu hapo hapo tu hapo tu. Kutoka hapo sehemu za Maragoli. Kutoka hapo nikasonga tu hatua kidogo, wakati niliingia high school nikasomea Kaimosi Girls, wakati huo ikiitwa GBS. Bwana Yesu asifiwe. Kana mu GBS huyo no. Haleluya. Basi nikapatikana tu nje ya Maragoli kwa miaka 4. Si ajabu tena nikaongeza miaka mingine miwili hapo Kaimosi tu, yani ni kucross tu road, unatoka Kaimosi Girls unaenda Kaimosi TTC. Wane sasa hiyo ni mradi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa miaka nyingi nimekuwa tu ndani ya uongo ibwa Wakenya, uongo ibwa Wakenya, uongo ibwa Wakenya. But I want to say I'm dearly humbled to be here with you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi, mengine nimepata majibu, lakini mengi ya hayo mtanisaidia ili ya kwamba jibu likaweze kupatikana. Ni mkero uyu kuchaba torenge torenge tututabeza all the way from Western Province kuja Nairobi County bure bure tu hivyo kweli. Nikasema Mungu, no, do something. By the end of the day nikitoka hapa, Mungu anisaidie tuwe na alama ambayo nitaweka hapa. Bwana asifiwe. Mwami yizominye. Niseme mama wetu Treasurer, I'm really humbled. Thank you for that invitation. Bwana tulehero furahi. Wunziku yeno nimundekera kwa kachai gaba ni mamiro. Nimesema nikitoka hapa nikirudi nyumbani, watu wa nyumbani wajue nimetoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Manye kujiengira kwamba naza ukienda Nairobi kila asubuhi utakuwa unakunywa ni kikombe kimoja tu, lakini full of the grace of God, kwa sababu hicho kimoja tu kinafanya mambo. Na nyumbani tunashinda tu tangu asubuhi tunakunywa chai nylon, hatuoni tukibadilika. But here just one cup, I feel glad inside my heart. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimesema nashukuru kwa mwaliko na nashukuru kusimama mbele ya wamama ambao nina imani ya kwamba ni mama watakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa sana na mnenaji ambaye amemaliza kipindi chake, kwa sababu ametuonyesha why we are here, ni kwa nini tumepatikana katika huu huduma. Ni mapenzi ya Mungu wewe na mimi kama wamama ama wanawake kupatikana katika huu mwendo. Mwami Nzomi. Huwa nasoma Biblia wakati mwingine huko nyuma kabisa, haikuwa rahisi wewe na mimi kama wanawake kupatikana kwenye madhabahu vile nimesimama siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alikuja alafu akamaliza yote, akakutupatia kibali wewe na mimi kusimama, wacha tusimame na tukatende mapenzi ya Mungu. Mwami Nzomi. Bwana Yesu asifiwe. Niko na machache ambayo nitaongeza kwa yale ambayo tayari tushasikia.
Nataka niambie timekeeper, wakati mwingine nikianza nitaenda gadona gadona gadoni tabakari, alafu hiyo time inipate. Gonga tu, wakati utaniambia tu imetosha, nitasimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwami izominye. Ndakuleta mirembe kutula yengo wangu. Mimi ni mama wa Mholera PAG District. Mholera imepatikana kutoka kwa Walolea District. Ni juzi tu, we are now around 8 years old. Huko kirabakizia nyumba. So vintu vinyingi huwa tunajifunza, na hasa zaidi mimi napenda hawa mama wa Nairobi, sababu wapatapo nafasi kuja nyumbani, there is something that we learn from you. So you are a great and good people. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Males Indira kutoka huko Mholera, vile nimesema mama district wa Mholera, na kwa neema ya Mungu pia nikapatikana katika ofisi yetu ya wamama wa PAG Kenya kama katibu wao. Si kwamba nilifanya mazuri sana, lakini mimi huwa najipa moyo ya kwamba kwa hakika Mungu huona na Mungu huchagua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru kusimama mbele yenu katika hivyo viwango viwili. Zaidi ya yote, sijasimama kwa sababu mimi najua sana, lakini nimesimama ili Mungu ainuliwe nami nishuke chini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa neno ambalo linatufundisha asubuhi ya leo ya kwamba mapambo ambayo Mungu hutarajia kutoka kwako na kwangu. Tayari mnenaji ashatuambia how we should stand before God as women of the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma wengi katika Biblia ambao walisimama vizuri na hao walienda, sisi ndio tumebaki. And we can also do it. Praise God. Praise the living God. Yale ambayo hao walifanya hata sisi tunaweza fanya. Obama, rais wa Amerika, akasema yes we can. And surely we can. Kwa hivyo tukisimama vizuri na tutende mapenzi ya Mungu, basi Mungu atatuona na atatuweka kutoka kiwango cha chini atuinue mpaka kiwango cha juu, iwapo tu tutatenda mapenzi ya Mungu. Mahali tumefika kama kanisa, kanisa kusimama, atakuwa wewe mama na mimi, hata mnenaji ambaye ametoka amesema, because we are the majority in this PAG Kenya. Ni wengi. Tukianza tu kuhesabu moja mbili, wanaume wasimame huku nasi wanawake tusimame huku, tutapata ya kwamba sisi wanawake tuko wengi. Kwa hivyo tunaweza simamisha kanisa, na kwa upande mwingine tunaweza angusha kanisa la Mungu na mshindo mkubwa sana. Mwami Yesu nzomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kusimama, tutende mapenzi ya Mungu, tutembee katika njia ambazo zitampendeza Mungu. And we can move something. Nimesema mahali tumefika na huu mvurutano ambao huko huko, tukisema tu mama sisi tuombe na jambo lifanyike, linaweza fanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakisema watupatie ruhusa, kura zikifika waseme tu wamama wote watoke tuende Nyang'ori kupiga kura, tunaweza piga mpaka tuchague general mwanamke, kwa sababu tuko na hizo nguvu. We can. Yes, we can. Kama hiyo nafasi inaweza kuweka.
Lakini kuno maruduka mababora yibimba yibechigara nabuza yibezia. Kwa hivyo tukubali kwa yote ambayo huwa inatokea, but all in all, wacha tusimame. Hata wakati Yesu Kristo alikuwa anasulubiwa, akina Salome, akina Maria Magdalene walikuwa wanatembea tu kando kando, bagendera sabira na nibasara nibasara nibasara. Kuyanzi bwa wakati Yesu aliwekwa kaburini, wanawake ndio walikuwa wa kwanza kuenda kuona mahali Yesu alikuwa amewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha ya kwamba tuko na hayo mamlaka na tuko na hizo nguvu, kwa sababu if God saw it, mpaka akatuma hawa wakakimbia kaburini. Je, nasi kabisa hatutawekea habari hatusifike huko, tunaweza fanya mambo. Kwa hiyo mama, wacha tujitokeze na nguvu zetu zote na maombi, ili ya kwamba kanisa la Mungu liweze kusimama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alikuwa anaumba hivi vyote ambavyo tunaviona na kufurahia, siku ya sita wakasemezana ya kwamba wanataka kuumba mwanadamu kwa mfano wa Mungu. Basi Adamu akaumbwa akawekwa pale. Huwa nasoma ya kwamba kila ambacho Mungu alikuwa anaumba, baada ya kumaliza alikuwa anakitazama na kukifurahia. Kwa hivyo alipomaliza kumuumba Adamu, akamweka pale, akamwangalia. Adamu alikuwa na sura mbaya, kunyayeza mmoni kusimyamuza maguru tititi kalikufana burahida, na Mungu yenyandi amuweke ili awe kiongozi, amulinde ibintu bibi byose. Na kwa sababu Mungu alijua, akajua shida ya Adamu, ndiposa akampeleka kwa usingizi, kakata ubavu, wewe na mimi tukapatikana. Mwami Yesu isome. Bwana Yesu asifiwe. So Adamu alipoamka na kumuona Eve by his side, alifurahi, alitupa smile nyingine ya nguvu. Hiyo inatuonyesha ya kwamba sisi wanawake ni watu wa muhimu katika jamii yeyote ile. Mwami izome. Kwa hivyo watu muhimu lazima tufanye vitu ambavyo vitaonyesha sisi ni watu wa nguvu. We are mothers. In English tunaitwa mothers. Kwa Kiswahili wanasema sisi ni wamama. Mulogoli babora kunyini babora bakere. Kubugiliza kanuki kili kokera ba iba kurangi kisa mukere. That is great. Kubali kunyini bakere. Mwami Yesu izomi. Bantu bama babora jiwo ndora ninda kera. Nilita sablai kogo azabra mukere mukere mukere. Well, ingine huwa kama wakweka huwa wanatamka tu mkali. Na nagili gali kunyini bakali kwa sababu kwa kabula. Kwa hivyo tukubali haya majina yote ni majina yetu, majina ya heshima. Kwa hivyo tutembee tukijua ya kwamba heshima tunayo. When you take the word mother, hizo letters zote ambazo hufanya the word mother yako na maana yake. Leta ya kwanza hiyo M ni ya muhimu sana katika kanisa letu la PAG. Tunapopata nafasi ya kukaa kama viongozi, tujue ya kwamba mimi na wewe hatutakaa viongozi milele na milele. Hapana, tutakuwa viongozi kwa muda tu, lakini kwa upendo wake Mwenyezi Mungu, siku zako zikiisha na kutimia, wewe utasonga kando, mwingine atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. So, in your leadership, make sure you are mentoring somebody. Ya kwamba wakati wewe utaondoka, tutakuwa na mtu ambaye atasimama katika pengo hiyo.
Izomine. Vita vimetokea kwa sababu sisi wanawake, hiyo nafasi ambayo tumepata, unakuja tu na unaifamilia ukumiraze iliyoyo iliyoyo kalikaranga endebe ya endebe ya endebe ya ibihanda kondebe nusura kokoraga Nyasaye ndiena nomenye kondebe yo dawe ikularura katu. So if you are leadership, make sure you are mentoring somebody. And the mentorship itatokana tu na vile mnakaa. Mimi na Mama Kenya na treasurer huwa tunatembea pamoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nanyi katika hiyo sehemu yenu mtembee watatu ama wanne. Hawa watatu waige kwako wewe kama kiongozi. That is what mentorship means. Na ufanye vitu ambavyo wanaiga kwako, vitu vizuri. Amen. Oh, katika hiyo mada stands for organizer. We are organizers right away from your home. If you do not organize your home, alafu mwishowe patikane ya kwamba your home is in a mess. Hata kama wewe ni kiongozi katika kanisa, you have also messed. Kwa hivyo we organize right away from home, kwa sababu Mswahili husema ukarimu huanzia wapi? Nyumbani. Ukarimu uanzie nyumbani. Hata mimi wakati nilikuwa natoka nyumbani nikajua ya kwamba I'm going to Nairobi for a number of days, nimeorganize huko. So asante kwa yule ambaye alilete simu. Mimi napiga tu, hiki kimefanyika, wananiambia ndio mama, tuko vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So we are organizers and we should know how to organize. Plan in advance. What are you supposed to do in your organization? Alafu utume watu wengine in your organization. Tume huyu afanye hiki, tume huyu afanye vile mhubiri amesema. Usichukue tu vitu vyote wewe ndio kufanya. Hata kuimba tu ni wewe, kupeleka chakula kwa meza ni wewe, kugawa hizo chakula ni wewe. Bome nadhani ni serving spoon no chokola za mubawe we nange kitu we no secretary. Leave somebody else to do that work. Praise God. Pana kuama tu, pana. Organize yourself na upange vizuri. T ni teacher. Sisi ni walimu. And in fact, sisi ni walimu number 1. Kunyibo bizi mkutano. Iwapo nyumba yako ama boma lako litasimama, itasimama kwa sababu ya mafundisho yako. Kwa hivyo tufundishe vizuri, tufundishe hata mapambo ambayo Biblia inaongelea kwa wakati huu. Tufundishe watoto wetu kufanya kazi, tufundishe watoto wetu kuomba, tufundishe watoto wetu kufanya hizi kazi zote ambazo zinakuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, we are teachers number 1 and we should do that work vizuri sana. Tukifanya hivyo tutaona kanisa letu likikua. Ukishafundisha nyumbani ndio utakuja kanisani. Wewe kama mama mkongwe wabisundaku abekumusigisi kuli yangeye. Hiyo ndio nafasi yetu ya kufundisha hawa mama wachanga. If you read Tito chapter 2 just from verse 1 utapata hivi ya kwamba wanawake wakongwe wafundishe wanawake wachanga jinsi ya kukaa ndani ya kanisa, jinsi ya kuvaa wakienda kanisani, jinsi ya kupenda waume zao, jinsi ya kutunza watoto wao, na mafundisho mengi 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 ambayo yafaa kanisa la Mungu lipate. Teacher number 1, it's you and me. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. H stands for helper. Wakati Mungu aliumba Hawa, alimuumba kama msaidizi wa Adamu, ili ya kwamba kubalinde ilishamba lya Edeni Nyasaye yababikamu n'abahaniramu amarago. Tukali soma kukandi nyinga yindi Adamu natura manareka Hawa yenyine nababole ikarange babire uyu Manze teba kwa Adamu yale nasi hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manze teba Adamu yale nasi hai. Mpaka nzoka nemoloka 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 nije kugada huyu kuna nayiye nanga kugada Nyasaye uwamboye uwamboye yamwa mukonyi kuna yeyire na yiruka umundu wena konye yiruke kuno mukonyi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuliumbwa kama helpers. Let us help. Na nimesema kila kitu kufanyika, it's right away from home and then to the church and to the entire community ambayo tunapatikana. Amen. Hivyo ukae kama msaidizi, sio kichwa. Kichwa kebelo anabaki tu, this is the head of the home, but you are a help. So you will remain a help. Help well. Carry what you are supposed to carry. Do what is supposed to be done by you. Mengine usifanye kwa sababu si yako. Unaweza kutunge kinazojibura tu, kinazojivera vera. Mwami izomi. Mwami Yesu izomi. Unaweza kutunge kekongo ohenze oloneka vikongo vena vena. Nakuza kunyibuziwa za kokonana. Nibakobola leta mazo, unyalolo leta mazo wika hena. Mwami Yesu aizominyi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sisi ni helpers. Let us do our work with diligence. Hii ni mambo mengi sana ambayo yanapatikana kwetu wanawake. La kwanza ambayo ni baya sana, that we are easily convinced and easily moved. That one I hate it. No, we should be firm and you hold on to what is yours. Keep your faith. Wacha mtu mwingine asikudanganye mpaka anakushurutisha kufanya jambo ambalo ni baya. Jambo ambalo mnenaji amesema hapa ya kwamba kumbe hawa wanawake they are easily convinced mpaka wanafunga mlango wa kanisa. Kanisa iliyoyomba, kanisa ili ya Yehova Nyasaye. Umuda atakutuma akuza kigera jibe ni mama director, munene msengeru, wamana kogenda, wamana kokorani, zuhanu mlyango gwe kanisa. Never be easily convinced. But the right word we can use for that E is exemplary well. Unapofanya kazi yoyote ile, be a good example. Utakuwa umeweka mark nzuri. Praise God. Praise the living God. Do your work exemplary well. Unapopanga pale ambapo nimesema you organize. Organize with an example. Watu wakuone jinsi unafanya. Hata kama ulikuwa unapanga ile Christmas ambayo mchungaji amenena hapa ya kwamba ni box ya Christmas, wewe uwe wa kwanza kuweka chako na uweke vizuri. Iwapo umepanga hao walete kidogo kidogo, wewe leta na ukanyage kubwa kubwa, because you are a leader. Do your work exemplary well. Lastly, sisi ni wamama wa kutegemea. Kila mtu, kila wakati, kila mahali, sisi ni watu wa kutegemewa. Reliable. People rely on you. People rely on me. Kanisa rely on you. Your children rely on you. Your husband relies on you. Even the community relies on you because you are a leader, mother leader, mama kiongozi. Kwa hivyo, if all these people rely on us, makorombe kusema kosokoteleke, itakuwa aibu na aibu kubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutokana na hayo maelezo ya mada hiyo, huwa unanipatia nguvu kuona ya kwamba kumbe mimi mama ni mtu wa nguvu. We are strong people in the church, and therefore we should stand firm. We should stand well.
We should take up our positions well in the church so that everything that we do will be a good remembrance to that church even when you are not there. Kwa hivyo, wamama, wacha tusimame na Mungu, tutende kazi ya Mungu jinsi Mungu mwenyewe anataka. Sema amen. Praise God. Praise the living God. Neno letu la asubuhi ya leo kutoka kwa Isaya mlango wa 61 huo mstari wa 10. It carries a very heavy message to you. Na ukitaka kuipata vizuri jinsi mnenaji mchungaji amepitisha ndani, anzia tu hapo mahali inaanza, utaona jinsi vile Mungu anataka kwetu sisi. Mboye kwinze ndakadaduguzotolenge all the way from Western maziziza masingirira makani nduliwoza ndiyo kulinda akuza ninzikana yengo, itakuwa vibaya sana. Kuna makusudio ambayo Mungu anataka kutoka kwetu. Hayo ukisoma, tafuta nafasi, chukue nafasi usome, upitie, upitie, utaona yale Mungu anataka kutoka kwetu. Nitaongeza tu machache kwa yale ambayo mnenaji alisema. Na kabla, kwa sababu nataka niongeze yangu, napenda wimbo wa Injili namba 126. Tunaujua na tune nyingine, lakini leo nataka nilete tu ile tune nyingine ambayo tunaweza tumia to pass a message from that song. This is the tune. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo. Na furaha utaiona Mpaka naona tu no. Mungu alikuwa na sababu mimi kupatikana kama kiongozi na mimi kupatikana kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mapambo ambayo Mungu wetu anatarajia ni kujipamba tu vile tumesikia. Sisi wanawake tunaposikia tu neno kupamba, kitu cha kwanza tunachoangalia cha kupamba ni mwili wetu. Bwana Yesu asifiwe. And it is true. Women, we should always be smart. Unapotoka nyumbani unaenda kanisani, jiangalie kwanza unafanana aje, kwa sababu unaenda kukaribia mahali patakatifu. Praise God. Kanisa yakonyegwa kwa sababu ya wewe na mimi, sio wote, lakini akadrop kala kama kutagitaya nikatoza mutungi kwa mbele mbele gosi gaziza amani kibaya. Kwa hivyo mtu mmoja tu katikati yetu anaweza kuvaa vibaya na anaenda katika nyumba ya Mungu. Huku nje wale ambao wanamwangalia babolaza enza mukali mzendu enza kuli yibichi naziza mibugani bakali babende bakokora gani enza kulaka ni mmoja tu, lakini huyo mmoja amefanya nchi yote, jamii yote inasema bakali bande kibaya. Kwa hivyo bakali babende kumanye kwibika, tuvae vizuri tunapoenda katika nyumba ya Mungu. Hata sio tu nyumba ya Mungu peke yake, hata ukiwa nyumbani vaa vizuri, watu wakuone wewe ni mama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wibike burayi, usimwage mtama bantu bala bibika kubagenda kunzira ibira nakandi kunyira bagendanga nibanyira, bagendanga nibanyira, yani n'omukono guziza yili nikutanga kunyira kanini gira nyindango naswetaga yinzizizindango mbaye zitolano mbaza mbele hagende kambeza ya tujue namna ya kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. I'm happy to see good mothers in front of me, mama ambao wanajua kuvaa. Hapa napatia mama district heko kwa sababu amewafundisha vizuri. Pigia mama makofi. Na vile nimemuona huyu treasurer wetu, nimemuona tu hivyo tangu tujuane na yeye. Yeye huvaa tu hivyo. There is no time utamkuta treasurer wetu ambaye ni kiongozi wenu amevaa parapana. She leads by example. Kwa hivyo hata nasi, let us copy from her that we should also know how to put on any time you are around. You know, as a leader, you should also be available all the time. Kwa hivyo kila wakati upatikanapo, hakikisha ya kwamba umevaa vizuri, umefunga kitambaa vizuri. Yes, haswa hiki kitambaa chetu cha PAG. Nimeangalia hapa, nimeona wamama wa huku wanajua kufunga hicho kitambaa cha PAG. Lakini kwa bemuza na bantu kandi bikiraga. Utanyola kandi batungamiye bya wili, baboshi babisi mugonge gitungami nageneka obohe ili mtu ambaye yuko nyuma yako asome maandishi ya kitambaa chako. Na unajua hayo maandishi ya kitambaa yafaa ionyeshe matendo yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we should always wear smart. Hata ukiwa nyumbani nimesema uvae smart. Bakali majibu gano ereko benizi nguvu. Sasa yako yanza. Tuko na mavazi mengi, masanduku na masanduku gizi nguvu. Kwibe nobe hango mambo la kubange biyenge. Abe hango abeze zinguvu zindai. Ijali bikaza ili mgeni akikuja anakupata tu smart. Mwana bwana yako akikuangalia anasema tu mama, my wife, you are smart. Watoto wakikuangalia wanasema shosho, eroku gasi unapendeza. Yani all the time you should reflect yourself. Kuba kere vitu bilengera mama baenza mtukudali batanduka ya bantu bagendera kazi ngubo zatanduka bitandukira abohe kuya handi nabekuza hekesanga kubi kuyayikiraka nabenizi ngubo kwabura kwibeka kwi yenya leto bolegani abe Alafu anapotupa macho anaona mchungaji anakuja, anakimbia kwa nyumba mbio, anaenda kubadilisha, atoe hii matambara, avae nguo nzuri, kwa sababu nani anakuja? Mchungaji anakuja na bwana yake hapo huko. Alafu wazee wanataka nimeona sasa, kumbe mange nange, kumbe huyu mchungaji huwa na maneno mengine na mke wangu, amemuona tu mpaka amekimbia kwa nyumba kwenda kuvaa vizuri. Mama, hata kama uko nyumbani, hata kama unapika chakula, pika chakula vile umevaa vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapambo ambayo Mungu anatarajia kutoka kwetu. Nimeongelea kuhusu kupenda mabwana zetu, wale ambao walibahatika, kwa sababu kuna wengine hawajabahatika, but usife moyo, kwa sababu there is still time for that. Utapata tu kama huna taze wengobole mba abolera ababenabo. Hata kama wewe huna, I want to believe all the time you are praying that one day, one time Mungu akukutanishe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwapende mabwana zetu kwa kuwatendea vizuri all the time. Ukisoma Mithali 31 kuanzia mstari wa 10, soma tu na umalize hiyo chapter yote, utakuta ama utakutana na yale ambayo wanawake yafaa wafanye katika maboma zao. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wapi mwanamke mzuri? Atapatikana tu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwapende waume zetu. Mahali walitoka wakaenda kukutafuta, ni Mungu ndiye alimpeleka huko. Kwa hivyo gobe kufanani gobe kalibambe katikira badama beho babana gobe kaligosegera warora kelenge kendeke ndikesegera dawe kuwa weko kerora rwenio. Kubali, huyo ndiyo Mungu alikupatia katika maisha yako. Mpende, umbika tu karibu. Kama unaenda sokoni, usinunue tu vitamu vitamu, unanunua omena, ununue na samaki, ununue na nyama mix, steak at the same time, unanunua nyama mix, unanunua na matumbo. Yani obeza ha mbona ziroraza hena na bwana yako nyumbani abene socks yatanduka hanyuma, utakuwa umefanya makosa makubwa sana. Kama wewe ni smart, watoto wako wawe smart, bwana yako awe smart. That is what we should do to show our exemplary doing. Kumanya pandili kunyi okora. Lakini wakati mwingine huwa tunaanguka mtihani kwa sababu tunakosa kutenda majukumu yetu. Alafu kwa sababu ulikubali right away from day one, ukubali tu mpaka all the days that God says you will live and stay with your husband. Umtendee yote wakati wote. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine huwa wanaanguka, na unajua ni kiongozi, lakini ameanguka, amefika mahali amesema no, angalucha kuturarona atanga kana 19 za gadadamu mpaka na sasa hawa hawa hawa, alafu unachukua jembe unarudisha kwa store. No, when that man is still there, anahitaji hicho kisiri. Bwana asifiwe. Kisiri ni lile jembe ambalo limelima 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 mpaka kamebaki tu kadogo, bado hicho kisiri ni cha manufaa katika jamii yeyote ile, hata kama haitalima lakini karasiso. Halo, katalima dawe karakora nibaya karasisura uleke kasiri kakore nibaya, yani kuonyesha huo upendo mpaka osani wowo nibatula wowo kigera baziko Pia ambalo limetoka dukani uguliza muviki muno muhini mushagura hii kitemeo ligari nizinguru, because that is the time for that jembe to do that work. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ila yinginga yingeza kokora libaya kulima kulimi burahi lima ligari yani litigika ligara machinji burahi litigika machinji burahi. Unajua unajiongezea bonga points na hujui. Bwana Yesu asifiwe. Lola jichobira bora awa kali ule maleme mukuli wange mba. Yamala kulima natigekena nalima natigekena nalima nabanga ndi. Hiyo ndio kazi yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivyo ukija kwa kanisa tena, utukufu wa Mungu utasimama pamoja na wewe. Yo bora kuzalila bakere bora za tik, anasema ukweli. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mapambo mazuri, tupambe hata nyumbani mwetu. Amen. Amen. Na ukija kanisani, vile nimesikia mafundisho ya leo, wamama kanisani ni kama hivi vidole kwa mkono. Hivi vidole, wakati tulikuwa tunasoma primary, kulikuwa na mchezo ambao tulikuwa tunacheza. Kumbe huu mchezo ulikuwa unamaanisha hivi vidole ni watu. Ndani ya kanisa tuko na wamama, hata wamama viongozi kama sisi hapa. Kuna wale ambao wanakaa kama hiki kidole kadia aka ni kadi kadogo sana, lakini anaweza kanda kukuihizo ikiguru yaka kagenda za nikabarabara aboye kokore kokoramba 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 nigora mambo le sindamara tisa mba kadogo. Ndani ya kanisa tuko na mama kama hao ambao huwa wanafunga milango, ndio wazuri kufunga milango, ndio mwenye kuweka teke katika mipango ya mama kiongozi kabarabara. Wakati tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunasema aka kadogo huwa anaambia hivi vingine, amba kuzi, amba kuzi, amba kuzi, amba kuzi, amba kuzi, kutakoramba kikare yengo akikutaja mibugana mba mama kibarabari mdogo tu, mdogo namna gani? Hiyo imani yako. Mama anapatikana kwa kanisa, lakini kumbe ana imani kidogo. Amejileta tu kanisani, hajakuja kanisani kufanya kazi ya Mungu, lakini amekuja kanisani kuvunja wengine mioyo, kusema maneno ambayo hastahili. Haka ndio kadogo ambakuzi. Kama uko hapa ambakuzie, na kutangazia leo, koma sasa, ili kanisa la Mungu likaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda hiki kingine ambacho huwa kinafuata kalondekana naye. Nampenda yakakamane katema hayi kuzizaga hayi kuumi nobora kuzie amba kuzie amba kuzie yakanikabora paka katema ku hayi mama uliza wakati mwingine walikuwa wanasema tufanye namna gani, na uulize na roho yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kinachofuata kipande kirefu kushinda vyote, mjuaji kabisa. Yeye ndiye kusema, yeye ndiyo mambo yote katika kanisa, yeye ndiye anajua kuweka teke, yeye ndiye anasema tufunge mlango, yeye ndiye anasema tufanye namna gani. Nasema tu nzida bora, nitasema tu, hata aseme namna gani mimi nitasema tu. Abora kuiba keboraga kuiba na kimaniza kuiba ni uoni. Mwami Yesu nzomi. Kama wewe uko hapa kama hiki kidole, koma tena. Uoni ni uoni, yes, lakini kuiganili kureke kuoni. Ikira Nyasaye yako nyora kokori nyingi hichi. Kwa hiyo tusimame vizuri. Mwami Yesu nzomi. Huyu naye akauliza, nibako nyura yo. Tukipatikana tuko na hao wanawake hapa. Tukipatikana, thank you mama, kama ni wewe wa kuuliza haya ambayo mnasema ni mabaya, kwa sababu tukienda kufanya hivi ni makosa.
Praise God. Sijui wewe unasimamia wapi? Ni wangapi? Wangapi hapa wanasimama kama hiki kidole? Mimi sipo. Yale ambayo mmepanga, mimi sipo. Wamesema tuende mbele, mimi naenda mbele. Wamesema tufanye hivi, mimi nafanya hivi. Don't be easily moved. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika nyumba ya Mungu wanawake tunafananishwa na hivi vidole. Kwa hivyo hakikisha kwamba unalalia mahali pazuri ambapo patakupatia sifa, sio kupata lawama. Nikiramo kunyala konyola kuma mangana gekorekaza kiyo madamanu kali nubanga kikindu wakwegomba ama wakoboleka kikuoko upaliki. Bwana asifiwe. Na wanawake katika kanisa yafaa wawe role model ya kufanya kazi ya kanisa. Kwa hivyo wacha tujihadhari na tuneno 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 ndani ya kanisa ya kuharibu, lakini tuchague lile ambalo litakuwa zuri. First Peter chapter 3, Petero wa kwanza mlango wa 3, ukianzia mstari wa kwanza, utasoma tu wakati utapata nafasi. Inaongelea kuhusu wanawake watakatifu. Bantu nibakorora ikwingira hagati y'inyumba ya Nyasaye, kwa hakika wengi wanatuona tu wanawake watakatifu. Kumbe hao wanawake watakatifu walikuwepo tena hizo enzi za kina Sara, wanawake watakatifu. Mwanamke mtakatifu ambaye anapatikana katika nyumba ya Mungu anafaa awe mwanamke wa aina gani? Namba 1, huyu mwanamke yafaa awe na mwenendo safi na wa hofu, ukwegeriza n'ubuti, mwenendo mzuri, mwenendo safi. Mwenendo safi, tunaweza chukua mambo mengi tuweke pamoja, tuseme sasa huo ni mwenendo safi. One, the way you put on inaonyesha mwenendo safi. The way you talk to your people inaonyesha mwenendo safi. The way you do and what you do inaonyesha mwenendo safi. Bwana Yesu asifiwe. Na mengi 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 ambayo unaweza ongeza hapo. Mwanamke mtakatifu lazima awe mwanamke mwenye mwenendo safi na wa hofu. Namba 2, awe na utu wa moyo ambao hauonekani. Unajua wanawake wengi ambao wanapatikana ndani ya nyumba ya Mungu, wakati mwingine wameficha vitu vingine vibaya ndani ya roho zao. Yaani ukitaka mwanamke mwenye roho chafu anapatikana kanisani, mama wa kanisa, lakini ndani yake ni mama mwenye roho chafu. Mwanamke ambaye anaweza simama anafunga mlango wa kanisa, kwa hakika huyo ni mwanamke wa roho chafu, anaweza hata kuua mtu. Hata tumepatikana kuna wanawake ambao huwa wanakaa and they organize, kwa sababu tumesema women are organizers, wana organize, tunataka tupatie mama director sumu ili ya kwamba tuondokee, tuchague fulani awe kiongozi wetu. Mpaka unachukua sumu unawekea mwanamke mwenzako kwenye chakula, roho chafu. Mwanamke ambaye hapendi hata mwanamke mwingine. Kisoma historia ya mwanamke ambaye aliitwa Hana na Penina. I really like Hana. Naposoma vile Hana alibehave, licha ya kwamba alipitia maisha magumu ya utasa, Lakini alisimama kuonyesha ya kwamba alikuwa mama mwenye roho safi, kwa sababu hakuna siku Hana alimtendea mwenzake mabaya. Alimuona tu vile yeye mwenyewe anajiona. Kwa hivyo wamama wa kanisa, let us see others the way you see yourself. Vile unajiona tu, ona mwenzako kuwa in fact ako bora kuliko wewe. Tukifanya hivyo, kanisa ya Mungu itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Penina na majivuno yake, hii inzikudakaza inzikuyewibola inzikuyegi. Yes, Mungu akampenda, akampatia wali, akampatia tu, akampatia na wote. Alimdharau Hana vilivyo, lakini Hana hakujali. Kile ambacho alifanya tu ni kuenda kwa maombi kila wakati. Mama, whatever we go through, God knows us in and out. Let us be prayerful women. Hiyo roho chafu tuiondoe ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hao watoto ambao Penina alipata, mimi nikisoma Biblia sijawahi kutana na mmoja ambaye alitoka wapi akafika wapi, lakini kwa sababu Hana alikaa katika maombi alafu akapata Samuel, we see where Samuel went to. Tunamuona na tunaona yale ambayo yalipitia kutoka kwa huyu mtoto wa Hana. Hivyo tutoe hiyo chuki ndani mwetu, ndani yetu, huo utu, roho ya utu ndani yetu tuipalilie vizuri, ili ya kwamba wengine waige mfano huo mzuri na waweze kutenda mazuri. Namba 3, mapambo yasiyoharibika. Mapambo yasiyoharibika ndiyo Mungu anatarajia kutoka kwetu. Ukisoma Biblia inasema sio tu nimesuka nywele, nimevaa nguo nzuri, nimevaa nini, ninafanya vizuri, ninatoa vizuri katika kanisa, mimi ndio nakuanga namba 1, mimi ndio watoto wangu wamefanya namna gani? Hapana, hapana. Hayo yote yes, inakubalika, lakini Mwenyezi Mungu haiangalii hiyo. Mungu huangalia ndani ya roho yako. Kwa hivyo hakikisha kwamba moyo ambao unajipamba nao mbele yake Mwenyezi Mungu iwe ni pambo ambalo halitaharibika hata kidogo. Namba 4, roho ya upole na utulivu. Always unapokuta kuna msaranganyiko, wewe usimame kama mama wa kulete pamoja, iwe tuwe na utulivu. In fact, that is what we were called for. Hiyo ndio Mungu mama yoleta utulivu hata ndani ya nyumba. Labda mzee amekuja amepata watoto wameharibu redio yake, anauliza nani aliharibu redio? Anaenda kutafuta kiboko, ameambiwa ndiyo Asena ndiye aliharibu. Achukue kiboko aende kuchapa Asena, anachapa anachapa anachapa, yani kukuba kuko vele na kuyokotoze msakuru na ikiteno utazia zayo utakobora karibu akakuba rwakaduka kareke ndoyili lero no siayo muziko bora mbilo bili mbili manze mukobeku nyake msakuru ndi kumbole lakana nzika ndi mukobeku sasa nuko kukuba halobele au lazima munene hase papo ala za kukubasena. Kumbe ulikuwa unataka ulete utulivu ili mtoto apone kutokana na kiboko cha baba, na baba naye aone mama anamsaidia. Bwana asifiwe. Lakini ukionyesha ya kwamba usikunyaga musakore kedogi hiki chigera we ndolo za kumangana gani, unaharibu uhusiano wako na baba, unaharibu uhusiano wa baba na watoto, kwa sababu watoto wataona mama ndiye mzuri na baba ni mbaya. But these two people are equally important. Praise the living God. Tuwe watu wa kuleta utulivu. Kitu kikiharibika, wewe lete utulivu. Tafuta namna yote, mbinu zote za kuhakikisha kwamba umelete utulivu ndani ya maisha ya kanisa na nyumbani.
Wanawake ambao walijulikana, wanawake watakatifu katika Biblia, akina Ana, akina Sara, walimtumainia Mungu. Hilo ndio jambo la tano, walimtumainia Mungu. Kila kitu ambacho kilikuwa kinatendeka walijua kuweka Mungu kwanza, wakajua ya kwamba mahali pa kuangalia ili ya kwamba ukaweze kupata jawabu ama suluhisho ya mambo yako nyumbani ama kanisani ni kuita jina la Mungu. Lakini tumefika wakati kunyikwerolaza kunyibene, hata tumekosa kujua ya kwamba hivi vyote ambavyo tunapata katika maisha yetu si kwa nguvu zetu, lakini ni Mungu ndiye anatupatia. Kwa hivyo tupatie Mungu sehemu ya kwanza ndani ya matendo yetu, ndani ya kazi zetu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumainie Mungu kila wakati. Kalinuwenanji obenisilingi 60,000 siwenanji ushindu mwana muskulu mu university, weka Mungu kwanza. Kandi kwakokota inzira kutanga zikora kubola gandi nambole pasta yaze kusala umwana kundalabora kandi kubuli 1000 zira nempunguzi kusitini zigale 58 kunanyole hajisindi. No, weka Mungu kwanza, kwa sababu mtoto kupata hiyo nafasi alikuwa Mungu, wewe hukuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wamama ambao wanamtumainia Mungu kila wakati. Anything that you want to do, put God first. Hawa wamama walijua kuwatii wanaume zao. Ukisoma hiyo Peter nimekupatia, utaona jinsi Sara alimpenda Abrahamu. Licha ya huyu Sara kuwa mkere, lakini kila wakati alikuwa anamuona tu Abrahamu kama mume wake. Mpaka yakulangaza umwana, mwami, mwami. Lakini kandi kukuli ndio buragita lyetu Nyasaye aralora makuhenga mwoyo murahi makulinde, ili ya kwamba bandu bakulinda barole ubulindi ubulahi muling'ana lyetu. Kunyike ikomaza meta oh Jezero mpaka bana bamanya za baba wao bamuranga Jezero. Jezero kubitira ikindi kuboya ni Jezero mboko tukumwigiza umwana huyo ni babi. Hivyo umanya bana ndi huyu ni musakuru wange. Walijua kulinda wazee wao, nasi tukopi hiyo ili ya kwamba kanisa likaweze kudumu na kusimama. Wanawake watakatifu wapatikane wapi? Watapatikana tu hapa kupitia kwa hii semina ya kwamba tujue mapambo ambayo Mungu anatarajia kutoka kwetu. Pambe vizuri ndio, lakini ndani ya roho zetu tuone jinsi tunavyotembea. Tusimame sote. Najua nimeenda sana, kaliwegegereza nasukukuba nimanyi kwa kupita hoza kali. Wacha tusimame tuulize Mungu kupitia kwa hii semina, una nguvu za